Mabibi wajane wa maimamu na mashekhe wa mji wa Goma walitembelewa na wanamemba wa taasisi la ACADI, yaani muungamo wa vitendo kwa ajili ya ihsani kulingania na maendeleo ya Uislamu. Ilikuwa mnamo tarehe 8 Aprili mwaka wa 2024 inayolingana na mchana wa 29 wa mwezi wa Ramadhan ya mwaka 1445 ya Kiislamu. Makusudio ya ziara hii ilikuwa ni kuwapa ihsani ya Eidul Fitri mabibi hawa ambao waume zao waliifanyia jitihada kubwa dini ya Kiislamu mjini Goma kwa kusomesha na kuwaongoza Waislamu katika ibada zao.
Kina mama, ninyi ni watu tofauti. Ninyi tano ambao nawaona kwangu ni watu tofauti, kwa sababu kama Uislamu huko hapa mjini ni waume zenu, wamesalisha, wamesomesha Qur'ani. Mimi binafsi Mwalimu Hamisi hakunisomesha, lakini amesomesha wanafunzi wa chini yangu masomo moja. Nilikosomea Mwalimu Hamisi amenisomesha, lakini Mwalimu Saidi amenisomesha, na Mwalimu Musa alikuwa ni mtani wangu. Mwalimu Isa ni kama babangu. Na Mwalimu Lokombekombe mimi sikubahatika kumuona, lakini na heshima ya walimu, kwa sababu ikiwa mimi ni mwalimu ni kwa sababu kuna walimu waliotangulia, waliosomesha, walionisomesha, waliosomesha wenzangu, au walisomesha wale walionisomesha. Na kwa heshima ya mashekhe zetu wale waliotangulia, ambao ndio asili mizizi ya Uislamu wa mji wetu, tulisema haiwezekani Ramadhani iingie imalizike na Idi ifike na hatukuwajali walau kwa futari. Ndiyo ACADI imesema basi kwa uchache ambao Allah ametuwezesha kwa siku hii ya leo, sababu labda inawezekana kesho iwe ni Idi au kesho kutwa, tuchangie futari walau kwa udogo. Basi nitaomba vijana wenzangu watuletee futari.
Baada ya hutuba fupi ya mkurugenzi mratibu wa ACADI, mabibi hawa walilia machozi kwa raha na huzuni, kwani ni mara yao ya kwanza kuthaminiwa kwa sababu ya kazi waliokuwa nayo waume zao.
Hii neno ni muhimu sana mbele ya Mungu. Unajua, na sisi tulikuwa na huzuni kidogo, hawa mama na wengine wa mama wajane na walimu zetu, baba wetu walikuwa walimu hapa kumwingine. Tunasabika, tunapata uchungu tukiona walimu wa sasa wanafika mbele ya wengine, sio wanatusahau, lakini hapa tumetia kitumaini mbele ya Mungu na mbele yenyu kama hamtusahau.
Amin.
Tunashukuru. Mimi jina langu ni Fatuma Ndole Victorina. Nashukuru sana. Na huyu kijana nikala pembeni hapa, mimi nafuata baba yake.
Alhamdulillah.
Ni mara ya kwanza tangia mume wangu alifariki, na mimi niitishwe mkikao kama hiki na nipate sadaka ya mara kwanza. Juu bwanangu alitumika, alikuwa prefet wa Bihira, Ahmad Sadi Lokombekombe, akafariki, anafaa mwaka moja anatumika hapa Bihira. Tangia alifariki, maana yake sisikilikanake wala sijulikane, lakini nashukuru sasa aliniita, nililia machozi. Sasa sheikh ameniita na nijua, Nashukuru Mungu, ndio ya kwanza kama vile wanamke wa walimu. Bwanangu alikuwa ni mwalimu, ni imamu, ni prefet wa masomo, Lakini kufa yake manake na bana alikuwa anashiriki nabo mkomiko habakunijua tena. Basi nashukuru Mwenyezi Mungu.
Poleni.
Manake tangia mume wangu alikufa hakuna mwenye kunijali. Kunaweza kuja msaada hata misikitini hawatanipatia, hawanitaki kwanza kuniona. Na ule baba ni mtu maarufu, wa watoto wanamfahamia pote, hakuna wanamsahau.
Mimi amenisomesha.
Nasikia. Lakini habanijali, manake hawatujali hata hawatujui hata. Panaweza kuja hata jeto, wanawapatia jeto pale kwa msikiti. Hawawezi kusema watupatie hata kajeto kamoja kwenda kupokea chakula.
Maana yake hawataki hata kutusikia, hawataki kutuona. Na mume wangu alitumikia dini sana, alitumikia dini na akaitumikia mwenyewe na akasomesha watoto gizi mtoto wangu huyu anasema, lakini hawatujali, hawatujua hata. Hii ni mara ya kwanza tunaona sisi wake wa mwalimu wanatu, ndio ya kwanza. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu awalipe heri. Ndio ya kwanza tunashangaa kwanza, tunaona ni maajabu hii tunaona sisi, hawatujua hata kutujua. Ndio ya kwanza hii. Mwenyezi Mungu awajalie mwaka ingine kama tutakuwa mwenyewe atakuwa iko, mtukumbuke tena, au awezesha wape nguvu, maana yake tunaona ni maajabu. Leo ni dua na dua tutawaombea basi kwa Mwenyezi Mungu.
Labda kikubwa sisi ni kuwaombea walimu wetu dua, kwa kuwa wamefanya kazi ile ambayo Mtume ameleta, amewaachia kufanya, nao wamefanya. Allahumma ighfir lahum warhamhum, Allahumma ighfir lahum warhamhum, Allahumma ighfir lahum warhamhum, Allahumma ighfir lahum warhamhum, Allahumma ighfir lahum warhamhum. Allahumma in kanu musii'ina fatajawaz anhum, wa in kanu muhsinina fazid fi hasanatihim. Allahumma bayyid quburahum, Allahumma bayyid quburahum, Allahumma bayyid quburahum, Allahumma nawwir quburahum, Allahumma nawwir quburahum, Allahumma nawwir quburahum, li'annahum kanu ahla al-Quran, annahum kanu ahla al-Quran. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Tuna vijana wana nguvu, tuna wala hatutaki kwenu malipo. Ndio Mungu anasema watu wema wakitoa hawataki shukrani, na sisi hatutaki shukrani.
Mungu ndiye analeta siku.
Amin.
Na bazidishie nguvu na wazee mko pamoja nao na jamaa zingine, muwe pamoja na Mungu na Mungu awatembeze na mwaka ingine hivyo hivyo, na sisi wote tukue pamoja na muangalia Waislamu wengine na wazee na vijana.
Amin. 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 Amin.
Hii chama yetu, hii association yetu izidi na izidi na izidi.
Amin. Amin.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Mwishowe amefikiwa mjane wa aliyekuwa imamu wa kwanza wa jiji la Goma, Bihajat Aziza binti Hussein, ambaye ni shangazi wa mkurugenzi mratibu wa ACADI, ni mjane wa Muallim Taha Katenga aliyefariki miaka 30 iliyopita. Naye pia kama wale tuliowatanguliza, ni mara yake ya kwanza kukumbukiwa na ihsani namna hii kwa taadhima ya aliyekuwa mmewe, na hakuwa na la kuongea baada ya khutba na dua ya Alkatanti kwa mmewe ila machozi ya macho yake.
Macho huoni tena.
Binti yake anaokaa naye ndiye kachukua nafasi ya kilma chake.
Lakini Ramadhani imeingia, Ramadhani inamalizika leo au kesho inshallah.
Amina baba.
Na tulikumbuka sisi ni ACADI. ACADI ni taasisi ya Kiislamu iko hapa Goma ambayo inajaribu kujali hali ya Waislamu kwa kadiri ya uwezo wao.
Ndiyo. Ndiyo baba.
Na Waislamu wa Nord Kivu walipata matatizo mengi kwa sababu wamesaumu Ramadhani ndani ya vita.
Ndiyo baba.
Na kuna wakimbizi, kuna wajane na kuna wayatima.
Amina.
Hiyo ACADI ilikumbuka wakimbizi na mayatima, na ikakumbuka kundi fulani ya wajane ambao ni wake wa waalimu na maimamu.
Sawa. Sawa.
Hawa wamefanya dini, wamefanya sisi tukasoma, au tumesoma kwao, au tumesoma kwa wanafunzi wao, au tumesoma kwa watoto wao.
Ndiyo.
Na hiyo ACADI ilipanga tufuturu Idi na wajane wa waimamu wote wa Goma.
Ndiyo. Ndiyo.
Na hapa nakumbusha kama niko kwa mke wa mtu aliyekuwa imamu wa kwanza hapa mjini Goma, Mwalimu Taha.
Amen.
Basi hii ni tari ya Maalim Taha Katenga. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskunhu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskunhu fil janna. Wa in kana muhsin fazid fi hasanatihi wa in kana musii'an fatajawaz anhu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Ni mara ya kwanza tokea tuko hapa Goma kuona, mara kumbuka mashehe kumanyumba, mashehe wenyewe waliwasomesha dini. Ni mara ya kwanza. Basi musiachie pale, muendelee na nyinyi, Mungu atawalipa.
Amin.
Na wenyewe wanatoa hii riziki, na wao Mungu awazidishie, awazidishie.
Amin.
Na ni kwa majonzi ya mjane wa aliyekuwa imamu wa kwanza Goma ndiyo amali hii imemalizika.